Yes, sawa. Huyu hapa anaitwa Tiffah Dangote, kipenzi cha baba, mtoto wa Diamond Platnumz, mtoto ambaye kiukweli sasa hivi amekuwa anaupiga mwingi sana. Mwite Zari the Boss Lady ndo mama yake mzazi, Mama Dangote. Huyu hapa ndo bibi yake Esma Platnumz, huyu hapa ndio mama mdogo wake Diamond Platnumz, baba mzazi wa Tiffah Dangote. Anafurahi sana pale ambapo anamwona mwanaye huyu hapa kipenzi akiwa anakuwa siku baada ya siku. Hasa kuna hizi picha kadhaa ambazo Zari the Boss Lady leo ameweza kushare kwetu sisi hapa. By the way, pia leo ningetamani kupita na jumbe zenu tu, yani na jumbe za watu wote ambao mmeandika maoni yenu kupitia press ya maoni hapo down, kupitia kwenye peji ya Tiffah Dangote mwenyewe, kwa sababu kuna baadhi ya picha ambazo ziko kwenye ukurasa wa Tiffah Dangote zimeweza kushare leo, lakini pia ziko baadhi ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa mamake mzazi huyu hapa Zari the Boss Lady. As I told you before, pia kuhusiana na ukuaji wa Tiffah Dangote imekuwa kitu ambacho kinawafurahisha watu wengi sana, na unafahamu pia girls ni watoto ambao wanakuwa haraka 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 sana, so usije kushangazwa na kitu chochote kikubwa ambacho utasikia Tiffah D ameanza kukifanya na ukasema eti mbona juzi tu alikuwa mtoto mdogo. Hawa bwana wanakuwa na hatujuagi wanakimbilia wapi. Mnakulaga nini nyinyi watoto wa kike? Nitafurahi pia sana nikiona ujumbe wako kupitia sehemu ya maoni hapo chini kupitia TV yako hii hapo ya Hot Chamber saa hii hapa juu ya ukuaji wa Tiffah Dangote, kwa sababu hiki ndio kitu ambacho Zari the Boss Lady pia ameweza kufurahishwa nacho siku hii hapa ya leo pale ambapo ameweza kushare na sisi picha hizi hapa za Tiffah Dangote. Wanangu, mnanifurahisha sana nikicheki jumbe zenu, wale wanangu ambao mnasema suni tu Chibu mimi nakuwa mkweo. Hasa kuna wale ndugu zangu mnaandikaga maoni makali sana. Mfano huyu hapa anaitwa Juma JR anasema nilikuwa nasubiri kwa muda mrefu kidogo niweze kulipiza kisasi kwa Chibu, naona kanakuwa. Sawa mwanangu, mimi najua unatania tu, but anachokizungumzia ujamani kwamba unajua Diamond bwana amekuwa miongoni mwa mastaa au wasanii wa kiume kutokea hapa Tanzania, wale ambao wako kwenye listi ya kutembea na wanawake wengi. Yaani hapo huwezi kupinga hii. Hawa ni kwa sababu kuna hawa ambao wao unawafahamu Chibu amewahi kudate nao, lakini kuna wale ambao hujui kabisa, yani hata unaga taarifa zao. Ndio maana hata kuna time uliposikia kwamba Diamond Platnumz ana mtoto Mwanza, huenda ilikushtua kina mwanaume kwamba how unajua zile wanangu kina Rehema Abdalla, see you wherever you are. Endeleeni kuniandikia jumbe zenu kupitia TV yenu hii hapa ya Hot Chamber hapo down, cause leo katika kitu ambacho mimi nitafurahi ni kuona vile ambavyo wananiandikia kupitia press ya maoni hapo down. Nimesema kwamba leo ni siku ambayo mimi niko fresh na ni weekend pia, and ningetamani pia kuona vibe lako la weekend. Tusindikizane fresh tu kupitia Hot Chamber saa hii hapa, tuweze kupeana mawazo ya hapa na pale, lakini pia kuweza kupongezana. Mpongeze Zari the Boss Lady kwa kuupiga mwingi pia kwenye malezi ya Tiffah D, Tiffah Dangote. Huyu hapa mtoto ambaye ni kipenzi cha What is the Day Tanzania, kama vile tu ambavyo anasemaga ndugu yangu wa kuitoga Mwijaku, yeye anasema ni kipenzi cha Watanzania sana. Sasa sijui Watanzania wenyewe mnasemaje kuhusiana na kipenzi chenu huyo hapo Mwijaku. Hasa Tiffah pia ni kipenzi cha Watanzania kwa sababu hapa tunavyozungumza mimi na wewe, Tiffah sasa hivi anamiliki followers wasiopungua milioni 3 kupitia kwenye ukurasa wake pale wa Instagram. Nimekuwa nikisema mara nyingi kuna wasanii wakubwa tu hapa Bongo. Eji imeenda kinoma noma, na wana wako na majina yao, lakini followers wao hata namba za Tiffah hazigusi. Yani hata ile nusu hawagusi. Watu wana laki ngapi huko, wana milioni 1. Watu wana laki 8, laki 5, lakini Tiffah Dangote mtoto mdogo huyu hapa sasa hivi anamiliki followers milioni 3. Just imagine mpaka Tiffah Dangote anafikisha miaka tufanye miaka 20 au huko mbali 18 tu hii hapa atakuwa anamiliki followers wangapi? Babake mzazi sasa hivi namba ambayo anaikimbiza Instagram anamiliki followers milioni 17 nadhani. Chibu huyu hapa ametembea sana blaza. Kama Wizkid yuko na followers namba za Diamond Platnumz sasa hivi na Wizkid zinafanana huko Instagram sasa hivi. That's why nafikiri bro alisema yeye anataka ashindanishe na kina Wiz huko nje. Yaani hapa kibongo bongo anaona kama mnazingua sana, yeye ashakuwa mkubwa. That's why pia namba zake zenyewe zimeanza kushindana automatically tu before hata sisi hatujaanza kumshindanisha. Tayari yuko na namba kama za Wizkid huko Instagram. Kwa hiyo mwanae huyu hapa Tiffah D Dangote sasa hivi anamiliki followers wasiopungua milioni 3 kupitia Instagram. Niambie pia kupitia Instagram yako unamiliki followers wangapi mpaka leo ukilinganisha na Tiffah Dangote, mtoto huyu hapa wa Zari the Boss Lady. Ukuaji wa Tiffah Dangote umewavutia watu wengi sana.
Nimeona kuna jumbe nyingi sana hapa kwenye page ya Tiffah Dangote, but kinachonipa ukakasi kuzipitia hizi hapa jumbe, watu mnaongea maneno makali sana bana. Hebu mpongezeni tu huyu mtoto. Huyu hapa anaitwa Gloria, sawa, yeye anasema hongera kwa kukua na umekuwa ukikua kimaadili, safi sana. Huyu hapa anasema mapozi kama babake vile akiwa amesimama. Shout out pia kwako mwanangu Hussein Chichi, sawa, kwa kile ambacho waga unafanya kupitia Hot J hapa. Sawa, huyu hapa anaitwa Nancy anasema I wish sawa bwana. Yeye anasema ana wish kama Tiffah angekuwa mtoto wake. Sasa akiwa mtoto wako na Zari, yeye atakuwa nani? Yaani Zari mtoto wake atakuwa yupi bwana? Wanasema kwenye maisha tamani sana kuwa kama fulani, lakini usitake kuwa fulani kwa sababu wewe ukiwa yeye, yeye atakuwa wapi bwana? Unajua zile. Sasa yeye Tiffah akiwa mwanao na mwanao atakuwa mtoto wa nani? Afu Zari yeye atakuwa mtoto wake yupi? Hapo umenichanganya. So okay, so far so good. Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Unaitizamia kutokea mitaa gani? I told you before, pia ningetamani kuona ujumbe wako. Leo mimi niko na vibe tu la weekend. So I wish tuweze kushare hizi furaha zetu hizi hapa. Haimaanishi mimi ndo niko good sana kwenye everything, but na enjoy. Najua wewe pia una changamoto zako ambazo maybe zinakurudisha nyuma, unashindwa kusmile siku yako hii hapa muhimu ya leo. But kuna vitu vya kupotezea, anzeni ukaendelea kuenjoy na maisha yako. Andika chochote kupitia TV yako sahihi hapa inaitwa Hot Chamber. Make sure that unazungumza na mimi hapa kazini wako kutokea hapa asa hii hapa. Twende sawa. Weekend vibe ndo hii hapa imeanza ukiwa karibu na TV yako ile hapo. Mimi na dedicate kwako goma la mtu mzima linaitwa Mbosso Khan, goma linaitwa Moyo. Hiyo hapo ni ngoma mpya kutokea WCB pale Wasafi Classic Baby Baby. And here we going. Make sure that you may subscribe kupitia TV yako hii hapa ya Hot Chamber as I told you before pia, lakini pia unaweza kubonyeza alama ya notification kengele hapo chini na tukaenda sawa. Nikupange tu kwamba dakika chache kuanzia sasa hivi narudi hapa cause niko na jambo kubwa la kukufahamisha na utaenjoy pia nafikiri. So make sure that hauendi mbali na TV yako yapo.